Bwana, sasa ni rasmi, mnyama Simba yupo kileleni mwa ligi kuu ya Tanzania bara. Mbukuzi Kabwe, kwema ndugu yangu?
Kwema Ngwale, karibu sana ndugu yangu.
Uko vizuri ndugu yangu?
Nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Nipo salama.
Naam.
Usalimini kaka. Namshukuru Allah kwa kweli.
Bwana Libasse Gueye ameendelea kufanya maajabu kwenye mpira wa Tanzania na ninakumbuka wakati anasajiliwa ulizungumza mengi sana bwana Kabwe.
Nizungumza. Nijimaliza.
Nataka leo nikupe risiti yako alafu tuzungumze.
Na leo tena kaka.
Mbona kwanza goli lake?
Mbona ndo magoli yake yale kawaida. Yule kwa sababu nilimshuhudia, nilimuona, nilijimaliza.
Na nina risiti yako wakati anasajiliwa hapa.
Niliongea. Libasse Gueye Simba Sports Club.
Tusikilize. Ngoja tuanze.
Libasse Gueye Simba Sports Club wamepata mtu wa maana. Tunza hii risiti, naomba unitunzie mimi risiti. Na akifanya vizuri pia naomba uirudie tena.
Tutaisikiliza pamoja.
Wasikilize tena. Kwenye 1v1 ni muuaji.
Ndio.
Ana kasi. Ana uwezo wa kutembea kwenye chaki mule. Akapenya penya tu. Wale mabeki wa pembeni nawaonea huruma sana kwa Libasse Gueye. Nawaonea huruma mno. Alafu ana uwezo pia kucheza nyuma ya mshambuliaji. Huo uwezo wa kupiga hizo penetration pass. Simba si walikuwa wanalia, mashabiki wa Simba walikuwa wanalia wanamtaka Pacome wao. Mimi namuona Libasse Gueye anakuja kuwa Pacome wao. Sasa fikiria huku Elie Mpanzu Kibisawala, huku Libasse Gueye. Ndio Simba inapaswa kuwa hivyo. Alafu nenda katafute kiungo mshambuliaji nyuma ya mshambuliaji mmoja fundi mwenye udambudambwe, waongezee pale Libasse Gueye, Mpanzu, alafu na huyo kiungo fundi.
Chama sasa huyo.
Wali nyama, biriani, pilau. Wana Simba watakula shushu sana.
Basi.
Wanakula kichwa.
Mimi nakwambia wana Simba wamesajili mawinga wa kawaida hapa katikati. Ila hiki ni chuma. Hiki ni chuma kaka. Kaka, nawaona mafullback wakitapika damu.
Mpaka nife.
Kaka, naona kadi nyingi sana za njano na nyekundu.
Mpaka nife.
Ila Kwenye huu usajili viongozi wa Simba sina cha kuwadai.
Ila hivi mzima siwezi kuonekana na thamani.
Umeona? Umeona risiti hiyo Kabwe?
Kaka, nashukuru sana. Nashukuru sana kwanza.
Risiti yako bwana, uliweka wazi mapema sana.
Nashukuru sana kwa kunitunzia hizi risiti. Nashukuru sana kaka. Shukuru sana kwa kuithamini kazi yangu, kwa sababu kuna wavimba macho wengi sana wenye roho mbaya, wivu, chuki, ambao wao wanafikiri sisi hii kazi ni kama vile tumevamia, huwa tunasifia sifia, tunaisifia tu Simba.
Naam.
Kaka, nakumbuka hiyo interview ulikuja kunifanyia pale
Naam.
kabla ya Libasse Gueye hajagusa hata nyasi za Simba. Unakumbuka?
Yeah.
Ni kama mimi namfahamu huyu.
Zungumza mapema sana Kabwe.
Tunakumbuka bwana. Hapo alikuwa hajasajiliwa hata Anicet Oura.
Yeah.
Na risiti ya Anicet Oura unayo, ni wakati anasajiliwa pia nilisema.
Ninayo.
Ambacho nilichohakikishia mashabiki wa Simba na klabu ya Simba ni kwamba dirisha dogo usajili walofanya viongozi wao perfect, mimi naungana nao. Simula vizuri. Mimi huwa siisifii klabu kwa sababu ya kutafuta sifa. Viongozi wa Simba wanilipi hata shilingi,
Hata shilingi moja.
wala silipwi na mtu yeyote. Mimi na umaskini wangu nahangaika na kadhalika, ila mimi napenda football, napenda uhalisia, ukweli. Simula vizuri. Hawa wakifanya vizuri, sema ukweli, sio ubalansi balansi kwa sababu tu kuna usimba na uyanga. Ndio kitu ambacho kinatuumiza sisi kwenye nchi yetu. Simba walikuwa wafanyi vizuri kwenye sajili nyingi huko nyuma. Nilikuwa nawabamiza kweli kweli. Hapo katikati ulikuwa unaona kuna kelele za watu wa Yanga huko nyuma. Simula vizuri. Ila hivi sasa unaona Simba baada ya kufanya usajili mzuri, unajua tangia msimu uliopita ujue. Mimi nakubaliana na usajili wa Simba sana na nausifia. Ndio maana watu wengi wanaona, mbona unawasifia sana Simba? Sio kwamba nawasifia. Simba wanafanya kile ambacho mimi nilichokuwa nakifikiria na kihisi kwamba ni sahihi. Viongozi wao wanafanya kile ambacho na kihisi ni sahihi, na wakiumba huwa nawaambia hapa mmeyumba. Na bahati nzuri mashabiki wa Simba, kama kuna eneo ambalo sasa hivi nafikiri wamezidi kunishika mimi na kunikamata kwa kiasi kikubwa sana, ni kunielewa, ni waelewa. Yaani hii ni nyeupe ni nyeupe, hii ni nyeusi ni nyeusi, na wanaelewa.
Mashabiki wapo baadhi ambao sio waelewa, kuna wengine hawajui mpira, sio vizuri, lakini wengi wao wamekuwa wakinielewa. Kwa mfano kama hilo nilisema kabisa viongozi wa Simba naungana nao. Kwa hata sasa hivi nikiwasifia,
Ulizungumza mapema sana.
nilizungumza kwamba bwana, hawa watu kwa usajili wanaofanya mimi nafanya nini, naungana nao. Hapo kaka, kitu gani kibaya mimi ambacho ninachokifanya?
Ulisema watatapika damu mabeki. Vipi?
Kaka Libasse Gueye huyu hapa, anasema oh, hajaanza kufunga. Nikamwambia nyie tulieni, kuadapti mazingira ya sehemu ambapo hujawahi kucheza, hujawahi kufika is not easy.
Tulie.
Baada sasa ya kuingia sasa vizuri kwenye mfumo wa Steve Barker. Unajua kwa sababu wote walikuja na Steve Barker, sijui wachezaji wengi walikuwa ni wapya wapya, wengi walikutana kwa muda mfupi, unajua zile. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kukopi. Sasa hivi sasa ile attacking flair ya mnyama Simba imejipata, yani wameelewana, ni Chama anajua movements za Libasse Gueye, Libasse Gueye anajua movements za Chama, Chama anajua movements za Anicet Oura, Anicet Oura anajua movements za Chama. Mwalimu akaongezea pale Elie Mpanzu Kibisawala kwenye eneo la ushambuliaji kama force number 9. Nani alikuwa anajua kama Mpanzu atacheza force number 9? So umesikia kwenye hiyo clip, mimi nilikuwa najua kwamba atacheza kama winga wa kushoto, alafu Libasse Gueye atacheza kama winga wa kulia. Umeona? Lakini mwalimu kaja anamcheza force number 9 Elie Mpanzu Kibisawala, alafu Anicet Oura akaongezeka. Nikakwambia ukimpata na kiungo mmoja mshambuliaji fundi mwenye udambwi dambwi, Simba atakula shushu sana. Mwamba Lusaka Chama. Goals 8, assist 6. Huku goals 6 kwa Libasse Gueye, huku goals 7 kwa Anicet Oura. Tangia Mwamba wa Lusaka aingie kwenye klabu ya Simba, unaona kila mchezaji ana perform kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wamepata grisi ya kulainisha. Alafu pale mbele kuna maelewano. Attacking flair ya Simba imekuwa ni hatari mno, kama jinsi ambavyo nilivyofanya nini, nilivyotabiri. Lakini ningekuwa muongo, mnafiki, mzandiki kama ningekuwa naisifia attacking flair ya Simba ikiongozwa na Fred Michael Kubrani, Pa Omar Jobe, kaka, singekuwa mnafiki mimi.
Na uliwakataa mapema kabisa.
Niliwakataa mimi.
Nakumbuka.
Baadaye Simba walipomsajili Steve Desse Mukwala na Lionel Ateba, nikasema yes, angalau hapa kuna kitu Simba. Na kweli msimu uliopita Leonel Ateba na Steve Desse Mukwala hawakuonyesha. Baada ya kuondoa wale wakamchukua, nakumbuka na bwana mdogo yule kutoka Ivory Coast, nani huyu ambao walimsajili huyu Jean Charles Ahoua. Simba wakamsajili Deborah Fernandez Mavambo. Nikasema Simba hivi sasa wanasajili fresh legs, watakuja kukompiti, na kweli msimu uliopita walipambana
Fika finali.
mpaka nafasi ya mwisho na wakafika fainali ya CAF Confederation Cup. Hatuwakosoi Simba kwa sababu tunawapenda sana. Hatuwasifii Simba kwa sababu tunawapenda sana. Tunawakosoa Simba na kuwasifia kwa sababu wanatusikiliza, sio goigoi ya wakazi fuvu.
Sawa sawa.
Ila kama kuna klabu ambayo wao wanajiamini wao ndio kila kitu na wanakaza fuvu, wanaamini kwamba sisi hatuwapendi kuwakosoa, basi waendelee kukaza fuvu. Lakini ukweli ni kwamba mwanafunzi mzuri ama mtu yote mzuri huwa ni msikivu, anakubali kukosolewa, kwa sababu wewe huwezi kuwa kila kitu kwenye dunia na ukapatia kila kitu. Hata sisi kuna muda tunakosea. Kwa kaka, mimi nashukuru sana kwa sababu Watanzania sasa tunaanza kuwarusha, kwa sababu kama watu walikuwa wanajua labda mimi nasifia labda wachezaji wa Simba hivi sasa, au labda nawasifia wachezaji wa Simba kwamba nimepewa hela, sijapewa shilingi hata aje kiongozi wote anipe, hajanipa hata shilingi.
Hapa tutarudi kwenye risiti zingine zaidi mara baada ya Libasse. Tuliona risiti ya kocha Steve Barker, tutarudi kuna risiti ya Allan Okello pia ulizungumza.
Nashukuru sana. Na Allan Okello pia ilete hapo, kwa sababu kuna mashabiki wa Yanga wanakuja wananivamia, wewe unamsifia sasa hivi. Nikamwambia nyinyi shida mfuatilii, mnakurupuka, mmeanza mnanijua tu kwa sababu inatoka labda clip nazungumzia kitu fulani. Lakini mimi huko nyuma kitu nikiona nakizungumza na kiponda au nakisifia, nilikizungumza huko nyuma.
Kuna haja ya kukumbushana.
Kuna haja ya kukumbushana. Nashukuru sana tena, utaratibu ulioanzisha ni mzuri sana. Njoo na risiti, hata kama nilikosea njoo nayo hapa, nitakwambia.
Kesho Allan Okello na anacheza kesho.
Kesho Allan Okello anacheza, njoo na risiti ya Allan Okello.
Nakuja na risiti yake. Ulizungumza nini wakati anasajiliwa?
Nilizungumza nini? Nashukuru sana kaka, kwa sababu tulifanya interview. Njoo nayo hapa ili watu wasikie, waache kuwa na lawama lawama za kipuuzi. Sio vizuri. Na sio tu hizo, risiti zangu zipo na mimi nafahamu kabisa na wachezaji.
Na Dumbia yupo.
Dumbia, Rushine De Reuck nilisema hakuna beki aliyekamilika zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara kama Rushine De Reuck.
Ulizungumza
Leo hii nani asiyomsifia Rushine De Reuck? Simba si wamempa mpaka kapteni pale.
kila mtu.
Uongo kweli?
Kweli.
Listi yangu ipo. Neo Maema mpaka wana Simba wenyewe walikuwa wananitukana. Ana mchezaji pale. Sasa hivi si mchezaji muhimu.
Mchezaji muhimu sana.
Nickson Kibabage. Kaka mashabiki wa Simba wote walimkataa kaka. Unakumbuka mimi nilisemaje? Leo ni mchezaji muhimu, sio mchezaji muhimu Simba.
Mchezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha Simba.
Muona balaa linapoanzia hapa. Elie Mpanzu Kibisawala, Anicet Oura, Libasse Gueye, Rushine De Reuck, Nickson Kibabage, sijui umeelewa vizuri, Yusuf Kagoma, wachezaji wote ambao Simba waliwasajili. Mimi nilipiga yes na ninawasifia kwa sababu nilisema huyu ni mali. Na mchezaji ambaye walimsajili na akata bwana mdogo Semfuko Charles, mchezaji ambaye alisajiliwa Ismail Ture, ambaye watu swali walimkata, nikamwambia nyinyi tumieni akili. Mchezaji ambaye anatoka kwenye anafanywa scouting na ASEC Mimosas. Ukimwona mchezaji anafanywa scouting na ASEC Mimosas, huyo mchezaji sio wa kawaida. Waliondoka kwa mkupuo mmoja yeye na Anicet Oura kwenda kucheza ligi ya Afrika Kusini. Is not easy. Ligi ya Afrika Kusini is not for everybody.
Ngumu sana.
Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanafeli wanarudi hata wao, usimuona. Kwa sababu ni ligi ngumu, sio masiara. Lakini ligi ya Tanzania wanacheza, na ndio maana unaona mtu kama Attohoula Kouassi Yao, pamoja na kwamba aliumia, karudi anaonekana kama alikuwepo. Attohoula Kouassi Yao hivi sasa kachukua namba na anacheza vizuri, na watu wa Yanga wanataka tena aendelee kucheza. Uongo kweli? Kwa sababu jamaa wanafanya scouting ya maana. Kwa hiyo ninachokiongeaga mimi kaka, huwa sibahatishi. Kama ukinichukia utanichukia kwa chuki zako wewe binafsi, roho yako mbaya na unafiki.
Sawa, Hamisi Kabwe, mnyama yupo kileleni sasa. Vita ya kukaa pale juu ni kama inakuwa nzito kweli kweli kwa sasa. Mnyama anakuambia hashuki, Young Africans anakuambia anarejea. Unaiona vipi?
Huu ushindani ambao unaonekana hivi sasa kati ya Simba na Yanga ni alipaswa kuongezeka na Azam FC.
Na Azam FC.
Alipaswa kuongezeka labda na Singida Black Stars, lakini Singida Black Stars ndipo hapo ambapo anapotutia mashaka watu wengi kwamba je, anaweza akashindana na hao watu. Azam FC alikadhalika na yeye. Sometimes yes, sometimes no. Lakini angalau Simba na Yanga unaona kuna level wanashabihiana za kushindana, basi kuwe kuna fair competition. Yaani ushindani huo wa kweli, yani kusio kuna kiini macho, yani tuone wanashindana kweli. Huyu anakutana na mechi ngumu anashinda, huyu anakutana na mechi ngumu. Yaani sio kuna grease, watu wanapaka grease tu wanalainishiwa tu. Kilaini laini wanashinda mechi hiyo. Mimi huwa naikataa sana kwa sababu sisi kwetu mpira ni burudani. Mpira sio vita. Football ni burudani. Sisi watu maskini tushangaika huko, tushapambana, tushachoka vichwa, tunakuja kuangalia mpira burudani. Nikuzomee wewe, unizomee mimi. Ndio raha ya mpira wa miguu. Sio vizuri? Raha ya mpira wa miguu sio wewe unitukane, sijui tugombane. Ndio nini? Ukiona hivyo mtu anaambiwa huyo hajui mpira, huyo kavamia kushangilia mpira. Sio vizuri? Kwa hiyo ushindani uliokuwepo kati ya Simba na Yanga hivi sasa ndio unaleta utamu wa ligi kuu Tanzania bara. Simba kwenda kukaa kileleni pale inawafikirisha Yanga. Kuna clip moja niliona mzee mmoja analalamika, kwa nini Simba ndo, kwa nini sisi tunaanza kucheza Yanga alafu Simba ndo wanacheza? Si mna vizuri?
Yeah.
Sasa Simba kacheza kashinda, inawafikirisha tena, inabidi kesho wafanye nini?
Washinde.
Washinde. Ili umeona hakuna afadhali kama kuna ushindani.
Sio sare, washinde.
Utatafuta tu visingizio lakini hakuna afadhali. Sasa ambacho tunachohitajika ili panoge zaidi, ili inoge, inawezekana Simba wakakaa pale kileleni kama post ya status kwa masaa 24 tu, kwa sababu ya aina ya mechi ambayo Young Africans wanaweza wakaenda kukutana nayo hapo kesho. Binafsi nafikiri mechi rahisi sana kwa Young Africans.
Pengine wengine wanasema itakuwa ngumu kutokana na Singida naye anapambania nafasi ya nne.
Hilo ndio una wasiwasi nalo kwa Singida Black Stars. Hilo ndio wasiwasi nalo. Kuhusiana na ubora wa wachezaji waliokuwa nao, mimi sina shida nao. Wana wachezaji wazuri na wanaweza wakashindana vizuri tu, lakini ni kweli watashindana? So ili kutoa doubt na huo mgagaziko, Inabidi tuone kweli ushindani. Kwa mfano mechi ya leo ya Coastal Union na Simba Sports Club. Yes, kuna muda unaona kabisa Simba walikuwa wanawazidi quality Coastal Union, kwa sababu kuna muda kuanzia dakika 20 zile za mwanzo waliwapelekea moto, nikasema hii utatoa utoi, na kweli wakaja wakatoa tena chuma mbili, si vizuri. Lakini baadaye ukaona Coastal wametulia, wanapossess vizuri sana. Moja kati ya kitu kizuri ambacho nimekiona kwa Coastal Union ni kwa mwalimu Fikirini Areas, amekuja kubadilisha ile atmosphere ya team. Coastal Union wanapossess vizuri sana, wanafanya build up from the back. Chuma Ramadhani mgeni anaanzisha mpira, hata goli alilofunga Maabadi alofungwa Simba, build up imeanzia nyuma, katikati akaupokea mpira yeye akauanzisha, akaenda kaa kwenye njia, akakutana nayo, akapiga mashine goli. Wakiwa na mpira Coastal Union ni wazuri mno, lakini Coast kama umeangalia mechi nyingi hata zilizopita, hata mechi ya Singida kama watu waliangalia, mechi ya Yanga kama watu waliangalia, Coast wakiwa hawana mpira wana madhaifu makubwa sana, wanafikika kirahisi mno. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi rahisi sana kwa Simba kwa sababu attacking flair yao ni nzuri mno. Lakini unaona kabisa wakiwa na mpira wanatoa ushindani. Unaona hapa kuna ushindani. Kwa hiyo kama kesho kutakuwa kuna ushindani, Simba kukaa kileleni nafikiri kutanoga kama kutakuwa kuna ushindani kati ya mechi ya Singida na Young Africans. Hata kama Young Africans atashinda, lakini tutaona tuone ushindani. Tutasema yes, ligi imenoga. Si mna vizuri? Lakini kama hakutakuwa na ushindani, bado ladha ya ligi yetu itaonekana kuwa ya kawaida. Si mna vizuri? Ladha ya ligi yetu inaonekana kuwa ya kawaida kwa sababu huo ushindani ambao tunautegemea haupo. Na ndio maana leo hata ukiwafuata mashabiki wa Simba ukiuliza mmefurahi kukaa kileleni, watakwambia tumefurahi, lakini hawana furaha ndani ya mioyo yao kwa sababu wanajua kesho Young Africans anakwenda kucheza na nani? Na Singida. Anakwenda kucheza na Singida ambaye wana wasiwasi ya kwamba mechi ya Singida na Yanga haitakuwa na ushindani. Umeona ladha inapopotea hapo. Ni kama vile mechi ya Manchester City na Bournemouth, Arsenal na Burnley. Licha ya timu hii kushika nafasi ya mwisho, lakini unaona iliwapa Arsenal game ngumu. Bournemouth ndo alisababisha Arsenal wakawa mabingwa. Umeona? Kwa hiyo ikitokea Simba anafungwa na Coastal Union, ikitokea Simba anafungwa na timu nyingine, Yanga ana nafasi kuwa bingwa, awe bingwa. Na pia inapaswa kutokea hivyo hivyo, Yanga ikitokea anapewa challenge na timu nyingine, Simba ana nafasi ya kuwa bingwa, awe bingwa. Fair competition ikiwepo hapo, tutaona ladha na umuhimu wa Simba kukaa pale kileleni. Lakini kaka, kama hakuna ushindani, kama hakuna tuseme hiyo fair competition, umuhimu wa kukaa Simba pale kileleni haupo. Ni kama posti ya status kwenye nini, kwenye WhatsApp.
Sawa sawa. Hamisi Kabwe, Clatous Chota Chama alizua gumzo kweli kweli kwenye mitandao hapa ya kijamii, Rio Ferdinand.
Mpaka nimechoka kumzungumzia jamani.
Lakini leo pia assist mbili. Ni kama sasa unazungumza anachukua assist ya man of the match tena mara tano mfululizo.
Chama anakera.
Chama?
Anakera.
Na lile goli bwana limeuma sana watu lile.
Lazima liwaume na liwaume.
Bado tena wanaendelea kupigilia msumari.
Na kaasisti mara mbili.
Na assist leo.
Fikiria, yani wakati nyie mnazungumza kwa nini amezungumzwa sio nini, unajua kibaya zaidi kuna muda unaweza ukazungumza kitu fulani kwa ajili labda ya kutengeneza attention fulani alafu ikakurudia wewe, ndio Chama. Yani kama wakina Ally Kamwe na baadhi ya mashabiki wa Young Africans walikuwa wanamzungumzia Chama kama sehemu labda ya kutaka kitu fulani kitokee, si mna vizuri, kibaya ni kama vile kimewageukia wao, yani ni kama vile wamempromote zaidi, wamepromote lile goli, wamepromote zaidi na kibaya zaidi, afu leo kaenda ka assist mara mbili. Can you imagine? Alafu kibaya zaidi Chama ana assist, anafikisha assist ya 6, magoli 8, anachukua tuzo za MVP wa mechi mara 5 mfululizo, rekodi ya aina yake. Unafikiri unaumia kiasi gani kaka?
Unaumiza sana.
Chama tumechoka kumzungumzia, tumekoma.
Chama?
Chama tusamee kaka. Chama tusamee baba. Chama tusamee baba, tumechoka kukuzungumzia. MVP tuzo 5, goals 8, assist 6.
Comment ya Rio Ferdinand imewaumiza sana watu. Alafu unaenda kuwaumiza tena kwa kutoa assist. Assist mbili kwenye mchezo. Usishangae tena akaja mechi nyingine na ukuja akafunga na goli ama akaassist tena. Kizingatia Yanga walimwacha. Nafikiri wataacha kuumia kweli. Tusamee baba. Tumechoka. Tumeshakuzungumzia muda mrefu sana bwana we. Tangu kipindi hicho tunakuzungumzia wewe tu. Mwisho siku utafanya sisi tutukane bure. Tumechoka bwana Chama bwana.
Apunguze au aendeleze?
Sasa ukisema apunguze, mashabiki wa Simba wanasema tuache. Yeye aendeleze tu huo moto, lakini sisi hatuzungumzii tena. Atajizungumzia yeye mwenyewe na kiwango chake.
Bwana Kabwe na kosa la kuzungumza hapa sasa. Ujumbe mmoja kwa Kibabage. Kuna wakati ni kama alitaka kusababisha balaa pale kwenye goli la mnyama Simba.
Yes.
Unamwambia nini Kibabage?
Kibabage ilikuwa ni bahati mbaya. Kibabage anaonyesha kabisa kwamba yeye ni mfia timu. Anapambana sana kiukweli Nickson Kibabage. Ile iliyotokea ilikuwa ni bahati mbaya. Sio bahati mbaya, isivyokuwa bahati. Sio vizuri. Sasa mbona unaondoka? Isivyokuwa bahati. Sio vizuri eh? Ile ilikuwa ni isivyokuwa bahati. Alitaka kutoa boko kiukweli pale, na unajua dakika zile za mwisho ujue, shughuli ndio ilikuwa imeisha pale.
Wangemwandama?
So yeah, of course wangemwandama. So unajua mashabiki zetu. Lakini anapaswa kuwa makini sana. Umakini unahitajika wakati huu kwa sababu ujue Simba na wenyewe wana ukame wa muda mrefu, hawajachukua taji la Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo anapaswa kuwa makini sana kutokufanya makosa mengi binafsi ambayo yanaweza yakaigharimu pia timu. Lakini kama mtu anafahamu ni makosa ya kibinadamu ambayo pia yanatokea, nafikiri ya kukusudia. Hakukusudia.
Shukrani sana bwana Kabwe.
Asante sana kaka.